Nashukuru pia kwa sababu nimepata nafasi hii kwa ajili ya kuongea mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tutaomba. Baba uliye juu, mfalme wa milele, niko mbele zako. Sema mwenyewe uniwezeshe, maana siwezi. Mimi ni mwanadamu, nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ziwe pamoja nami, na pia watakaonisikia, Bwana uwajalie neema yako. Asante kwa sababu Mungu utakwenda kuwa pamoja nasi sote kupitia jina la Yesu. Amen. Somo letu la kufikiria tutakwenda kuliona kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya pili na mstari tunaanza wa 12 hadi 14. Tunasoma: nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. 14. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linasema sababu za mwandishi kuandikia ni nini haswa, na wakina nani ni walengwa. Waraka huu wa kwanza wa Yohana haujataja mwandishi, lakini kwa mantiki ya jinsi maandishi yanavyoonyesha hapa, mwandishi ni yeye mwenyewe Yohana. Ameuandika akiwa mzee kongwe kabisa, mzee wa siku. Na katika mitume na mtume ambaye alibahatika kuzeeka sana ni mtume huyu Yohana, ambaye tunamjua kwamba yeye ndiye alikuwa kipenzi cha Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Tutakwenda kuangalia mlengo wa kwanza hapa. Mlengo wa kwanza kuandikiwa hapa, tunaona tumeanza na akina baba. Sababu ya akina baba kuandikiwa, kwa sababu tunajua mtu anapomwandikia rafiki yake barua, aidha baba yake, aidha ndugu na marafiki, anakuwa na shabaha. Shabaha inaweza kuwa ya furaha, ya kusikitisha, aidha ya ushauri. Kwa hiyo hapa mwandishi amesema nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi anasema nimewaandikia akina baba kwa sababu mmemjua yule aliye tangu mwanzo. Swali linakuja, walimjuaje? Na wakati anaposema hili, mtume ni kama vile alijiwakilisha yeye mwenyewe pamoja na mitume wengine. Akina baba ni watu wazima ambao wamekomaa.
Tukisoma kwenye kitabu hichi cha waraka wa kwanza pia sura yake hii ya kwanza na moja hapa, kama uko tayari ungetusomea pale, aliye tayari. Waraka wa kwanza huu wa Yohana sura ya kwanza 1.
Nasoma 1 Yohana 1, inasema ya kwamba lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kuhusu neno la uzima. Amen.
Amena. Lile lililokuwako tangu mwanzo ni neno, yaani ambaye ndiye Yesu mwenyewe, tulilolisikia na tuliloliona kwa macho. Na ndio maana nimesema ya kwamba mwandishi hapa kama Yohana mwenyewe anawakilisha akina baba na yeye akiwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimuona. Wao ndio wale ambao walitembea na Yesu, walikula na Yesu, walimuona na walimsikia na walimgusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema lile tuliloliona tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho. Maana hao walikuwa ni mashahidi kabisa tosha wa habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, tumejuaje sisi? Sisi tumejuaje? Tumemjuaje Mungu? Tumemjua kupitia mitume na manabii ambao walikuja, walituletea habari njema tukasikia. Maana maandiko pengine nasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tulimuona na sisi tulimjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimjuaje? Tulimjua kwa njia ya imani tulipohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaandikia ninyi akina baba, na hayo ndiyo malengo haswa ya mtume Yohana kuwaandikia. Alikuwa na shabaha, na hizi ndizo shabaha na sababu za kuwaandikia. Amewaandikia wakina baba ambao ni walengwa. Ametuandikia sisi wa leo ambao ni wakina baba. Tumemjua na tulimuona na tunamsikia. Tuna ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ushuhuda kupitia mambo kadha wa kadha ambao Mungu ametufanyia. Ni matendo makubwa ambayo hatuwezi kuyatafakari, ni mengi, ni mengi, yamejaa chungu zima ambayo Mungu ametutendea. Kwa hiyo tuna ushahidi na tuna ushuhuda ambao una uthibitisho. Twende kwa watoto. Mwandishi anasema nimewaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa. Mmesamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mantiki ya maandiko matakatifu, mwandishi anapokwenda kusema watoto, sio kwamba ni watoto wachanga sana ambao wajui kitu au ambao wanakwenda kwenye Sunday school. Ni watoto watu wazima ambao ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 12 panasema, maana wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesamehewa na ndio maana tuko hapa. Watoto wadogo tumesamehewa. Mungu anatupenda kwa sababu alipomtoa mwanae wa pekee kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, tumesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, tuangalie Wakorinto wa kwanza, tuko haraka haraka maana kuna wengine wataenda kazini.
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wake wa 10 hapa. Kama uko tayari msomaji, ungetusomea Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6
Mstari wake wa 10.
wa 10 hadi 11.
Maandiko inasema, wala wezi wala watamanio wala walevi wala watukanaji wala wanyang'anyi. 11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Amen.
Amena. Na nyinyi mlikuwa watu wa namna hii, wakorofi, watukanaji, wasengenyaji, watamanio, lakini tumetakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa upendo, Mungu wa rehema ndiye anayetutakasa. Kwa hiyo tuna kibali kwa Mungu kwa sababu tumesamehewa dhambi zetu. Na kama tumesamehewa dhambi zetu, Mungu pia anataka sisi kwa sisi tusameane. Ukiwa na makosa na mwenzako, ukiwa na kinyongo na rafiki yako, ndugu yako, lazima umsamehe. Na usipomsamehe ndugu yako, wewe si wa Mungu, wewe si wa kweli. Lazima tusameane dhambi sisi kwa sisi, kwa sababu yeye alitusamehe tulipokuwa wakosaji. Tito mstari wake wa sura yake ya 3 mstari wa 3 unasemaje? Twende mbio mbio. Tito 3 3 3 hadi 4, tuangalie kama anasemaje Tito, tumalizie pole pole.
Maandiko inasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. 4, na ndio mwisho. Lakini wema wake Mungu Mwokozi wetu na upendo wake kwa wanadamu ilipofunuliwa, alituokoa. Amen.
Amena. Tumesamehewa kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Hapo zamani, inaposema hapo zamani si kwamba eti zamani sana, inawezekana hata juzi, jana, ni zamani. Tulikuwa waovu, tulikuwa watenda mabaya, tulichukiana, tulifanya uchongezi, mambo kadha wa kadha, chuki. Lakini kwa rehema zake Mungu alituokoa, alitukomboa na kufanywa wana wa Mungu. Sababu ya tatu, kwa ajili ya vijana. Tunakwenda kwa ajili ya vijana. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye waraka huo wa kwanza wa Yohana, tuangalie, tumalizie pale. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2, turejelee pale kitabu chetu tulisoma. Imesema twende anza 14
14, 1 Yohana 14
2 sura ya 2.
sura ya pili 14.
Ndio.
Maandiko inasema, nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Amen.
Amena. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Na unajua vijana ndio kazi Kubwa ya jamii. Vijana ndiyo tegemezi kwa sehemu zote zile, ndiyo uti wa mgongo wa kanisa na sehemu zote. Mfano, ukienda kuapply kazi pale kwenye company fulani pale, uende na kijana, nani atakayepata kazi mbele?
Amen.
Ni kijana ndiye atakayepata kazi mbele. Wewe mzee unaambiwa subiri. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu wana nguvu. Na wana nguvu aina mbili, kuna nguvu za kimwili na pia nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi nguvu za kimwili vijana hamtakii kuzitumikisha vibaya, kama magomvi, kupigana, eh? Wana nguvu aina mbili, kuna nguvu za kimwili na pia nguvu za kiroho.
Haifai kabisa kunywa pombe, ulevi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa hivi unajua Marekani kuna sheria
Na hizi nguvu ngumu sana, kuna sheria ngumu sana, yaani ukishikwa unaendesha gari umelewa, na sasa vijana sasa hivi wameharibika na pombe. Unakuta anapeleka gari kabisa, anajiamini kwenye barabara hivi, na huku iko kwiti. Sasa ukishikwa na polisi ni moja kwa moja unafungwa. Kwa hiyo nguvu zetu hizi za kimwili tusizitumikishe kwa mambo ya ulevi na kupigana, na mambo ya uchonganishi, haifai, kwa sababu nyinyi ndiyo kazi, nguvu kazi ya jamii. Unajua vijana Mungu anawapenda sana. Hata zamani Mungu alitumikisha vijana sana. Hata mitume baadhi walikuwa vijana, manabii walikuwa vijana, wafalme walikuwa vijana. Utakuta kuna kwenye kitabu cha Agano la Kale unakuta kijana wa miaka kama vile 15 anateuliwa kuwa mtawala wa nchi. Miaka 30 anateuliwa kuwa rais wa nchi. Sasa hivi Burkina Faso kuna kijana ndio sasa hivi anaongoza nchi, ni kijana tu. Kwa hiyo kijana lazima muwe chonjo sana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wake wa 9 nasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kulishika neno la Mungu. Vijana wana nguvu, na nimesema nguvu ziko aina mbili. Nguvu za kiroho, lazima tuwe na nguvu, nguvu za kupambana, na huwezi kuwa na nguvu bila kuwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na nguvu. Maandiko yanasema kwenye Waefeso sura yake ya 6 anasema ya kwamba, tuangalie kwanza, tusome Waefeso sura yake ya 6 na mstari wa 10.
Haleluya. Waefeso ngapi mwalimu?
Waefeso 6 mstari wake wa 10.
Waefeso 6 mstari wake wa 10.
Ndio.
Maandiko inasema, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi ya
Sura ya 6 Waefeso.
sura ya 6 mstari wa 10.
Ndio.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Amen.
Unasomea wapi?
Nasoma Waefeso 6:10 mwalimu.
Ya, soma.
Ndiyo. Samahani sana. Waefeso 6:10 maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amen.
11 malizia.
11 inasema mwalimu, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza
Kuzipinga.
kuzipinga ila za shetani. Amen.
Amen. Maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa hiyo hizi ni nguvu za kiroho. Lazima kijana kama kijana lazima uwe na nguvu za Mungu. Maana bila nguvu hizo hatuwezi kabisa kupambana. Yaani vita vyetu Ni vikali, vita ni vigumu. Kwa hiyo bila kuwa na nguvu za Mungu hatutaweza kushinda. Na nguvu hizo tutazipataje? Katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni, ombeni bila kukoma. Ombeni, kesheni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani yeye halali hivi, anawawinda hivi, amekutaniwa huko nje. Kwa hiyo lazima tuvae silaha za Mungu ili kumpinga huyo mwovu Ibilisi. Lazima tuvae silaha za Mungu kwa ajili ya kumpinga Ibilisi. Lakini vijana wengi utakuta wao wanadhani kuomba, lazima kuomba ni kazi ya wazee. Eti mchungaji, kuomba sio kazi ya wazee tu au akina baba. Kuomba inatakiwa sisi sote tuwe mstari wa mbele. Na kuomba sio eti mpaka uje hapa kwenye maombi. Unaweza kuja ni sawa, lakini haijakuwa lazima hujakazwa. Hata nyumbani kwako inatakiwa kila wakati ujiweke katika sala na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati uwe katika sala na maombi. Hata mbele ya kuingia kwenye gari usivamie vamie gari. Shetani anaweka mitego, sijui vitu vingine, mapepo. Lakini ukianza kwa mbele ya kuanza kudriving, anza na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nyinyi nimesema kwamba vijana ndiye nguvu kazi ya jamii. Familia inawategemea kila kitu. Kwa hiyo tujivike silaha za Mungu kwa ajili ya kupambana na ila za Ibilisi. Kuomba Mungu, mwambie Mungu, Mungu naenda, niko naenda kwa, na nyinyi kwa kupenda kwenda kwenye mastate. Mwambie Mungu naenda state fulani, Mungu naenda, nitangulie. Malaika wako wanitangulie. Hakika ukishamtanguliza Mungu, hata kama unaweza ukapata ajali lakini utanusurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni silaha. Tutapata nguvu vijana kwa sababu tutajiweka kwenye mikono ya Mungu. Tujiweke kuwa watu wa maombi. Kila siku matangazo hapa yanatolewa, maombi, maombi. Hey, vifungo, vifungo. Sijui kama wanakuja wangapi. Kidogo labda wanakwaya ndio wanakuja na wanakuja kwa malengo ya kufungia kwaya. Wao wanakuja tu twende tuombee kwaya, tuimbe vizuri. Ombeni kwa ajili ya majaribu, ombeni kwa ajili ya kushinda ila za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Kijana kama kijana lazima awe na neno la Mungu ndani yake. Na maandiko yanasema wazi, neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yenu. Ina maana neno la Mungu liwe ndani ya vijana. Neno likiwa kwa wingi, hakika hatutashindwa na hawa wapinga Kristo. Wataleta maneno mengine kwenye mitandao. Sasa hivi utakuta watu wanajiita ni watumishi wa Mungu, lakini wana mabomu, wana maneno ambayo labda ni ya kushawishi. Lakini ukiwa na neno la Mungu, najua utashinda. Utashinda hakika. Na ndio maana kuna sehemu pale imesema ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna neno la Mungu. Neno la Mungu pia ni silaha. Ni silaha kubwa ambayo itakufanya wewe ushinde. Na akasema nimewaandikia kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Pia tutamshindaje yule mwovu? Tutamshinda kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tusome kwa kumalizia hapo, tusome waraka huu wa Yohana sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 na mstari wa 4 hadi 5.
Sura yake ya 4, sura yake ya ngapi mwalimu?
Sura ya 5 mstari wa 4.
Sura ya 5 mstari wake wa 4. Maandiko inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuishi na Mungu. Tafadhali 4 tunaanzilia kwa mwanzo. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Amen.
Amena.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, ili imani yetu. Tunashinda zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Tumeshinda kwa sababu tumezaliwa na nani? Tumeshinda kwa sababu sisi ni watoto wa nani? Kwa hiyo tu lazima tushinde, lakini hautashinda bure. Kwanza na wewe ujiweke kwenye mstari wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashinda zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Sio lele mama. Shetani ana wivu, anatupiga, anatupiganisha vijana, anawapiganisha vijana, anawawinda. Ona kunatokea maafa kila wakati, utakuta ni vijana. Kwa nini shetani awalenge vijana tu? Kwa nini asiwalenge wazee? Wanakufa ndio, vijana ndio wanakufa zaidi. Kwa nini? Ndiyo kazi kubwa ya jamii. Kwa hiyo vijana lazima tushinde, tujiweke katika mstari wa kushinda, na Mungu atatushindia. Mungu lazima atakuwa upande wetu, kwa sababu na sisi tumejiweka kwenye mstari wa ushindi. Lakini tukilala usingizi, basi shetani atatuteka. Kwa hiyo kwa kumalizia malizia, ndio hivyo nimekwenda kuongelea kuhusu somo hili ambalo limetuelezea kuhusu habari za mwandishi Yohana, jinsi alivyokuwa na sababu ya kuandikia hawa watu hizi rika. Amewaandikia akina baba, akasema amewaandikia kwa sababu wanamjua Baba. Na nikasema ya kwamba walimjua kwa sababu kwanza miongoni mwa yeye mtume Yohana aliyekuwa anaandika waraka huu, naye alikuwa anajiweka miongoni, maana wao ndio waliomjua na kumuona Bwana wetu Yesu Kristo na kutembea naye. Ndio maana akasema nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Na sisi tunamjua kupitia wao, kupitia ushuhuda wao. Nikasema aliwaandikia watoto wadogo. Watoto wadogo, nikasema haijamaanisha watoto wadogo wao ambao wasiojua kitu. Ni watoto watu wazima ambao wanawakilisha watoto wa Mungu. Akasema nimewaandikia nyinyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Na mwisho nikasema mwandishi aliwaandikia vijana, akasema na sababu za kuandikia, wana nguvu ndani yao, wana neno ndani yao, wamemshinda yule mwovu. Na Bwana atubariki kwa hayo ambayo tumekwenda kuyazungumzia leo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani tumekwisha sikia neno la Mungu, neno nzuri tu ambalo tumeelishwa kwa sasa hivi, ambalo linahusu kwa rika zote. Hapa ambayo Yohana kama vile mhubiri wetu alikwenda kusema, Yohana alisema maneno makubwa hapa katika hapa kwenye mhubiri wetu ameanza, hilo lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliliona kwa macho yetu. Eti lile lililokuwako tangu mwanzo tuliliona kwa macho yetu, na mikono yetu ikalipapasa kuhusu neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena tunashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia tunawahubiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lile tuliloliona kwa macho yetu tukaona, tukalipapasa, tukaligusa, tukamgusa Yesu kwa mikono yetu. Lile tulilosikia kwake anasema fanya hiki, fanya hiki, sisi tunawahubiri. Jameni, watu wengi tutakwenda motoni ni kwa sababu tunapenda tuone kwa macho. Lakini uwaze ya kwamba sio kila mtu atabahatika kuona kwa macho. Kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba manabii walitazamia waone. Yesu aliwaambia waone hiki ambako munaona leo, hawakuona. Yaani walitazamia kwamba wamuone Yesu, hawakumuona. Lakini hawa wandugu walipata neema. Na huyu Yohana ambaye tunaweza kusema habari zake kuanza saa hii tunaweza kufika mpaka jioni. Yule mwanafunzi ambaye alilala kifuani kwa Yesu, joto ya Yesu ilimuingia sio siku moja. Joto ya Mungu ili joto. Kama wamama ambao wanabeba watoto, unakuta hapa panarowana hapa. Anabeba mtoto hapa ama anabeba mtoto mgongoni, hapa kwenye mgongo panarowana na joto ya mama na joto ya mtoto. Kama anabeba hapa mbele, hapa panarowana joto ya mtoto na joto ya mama. Ndiyo Yohana alipata hiyo joto ya Yesu, joto ya uzima, akasema ya kwamba kile ambacho tulikiona na tukakipapasa kwa mikono yetu tunawahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia neno la Mungu, usiseme ya kwamba na mimi nione. Watu wanahubiriwa wanawaza ya kwamba mpaka na mimi Mungu afike kwangu. Alisema tunawahubiri, msikilize sasa, lakini sisi ndio tuliona. Hautapata neema ya kuona wewe, lakini usikie sasa. Watu wengi hapa wanaambiliwa habari za kujikwatua, habari za kuvaa meshe, habari za sijue kujifanya kama jinsi hawakuumbwa, lakini hawasikie. Sijue kama wanapenda nini. Wanapenda nao waone ya kwamba na mimi Mungu afike kwangu. Hatafika kwako. Hautapata hiyo neema na wewe. Ndiyo maana Yohana alisema sisi tuliona tukasikia, lakini ninyi hamkuona hamkusikia, tunawahubiri. Kwa hiyo sikiliza neno la Mungu ambalo linasema. Neno la Mungu linasema namna gani? Ulisikie sasa. Na kama wewe unapenda uone, hautaona. Utakwenda jehanamu ya moto bila kuona. Sio kila mtu atapata hiyo neema. Hapa tumalizie hapa, mhubiri wetu amesema maneno mazuri tu. Na huyu bwana akasema kwa rika zote, hatutarudilia zile rika zote, vijana, watoto, wa baba. Lakini kuna neno moja ambalo tena mhubiri wetu amesoma pale kwa Wakorinto wa kwanza sura 6. Ninapenda nikusomee tu. Anasema tunawahubiri. Njoo neno utachukua. Kuhubiriwa ni kuambiliwa habari zilizopitika, mapenzi ya Mungu yako namna gani. Ndio maana tunasimama tunasema neno la Mungu, yani unahubiriwa. Tunatoa hotuba, yani tunahutubia. Kama tukienda katika dunia wanasema rais anatoa discours, yani anahutubia. Ili discours kuhutubia ndiyo neno la Mungu sasa. Yani wao sasa wanahutubia, wanaambia watu, jameni, fanya hiki, usifanye hiki, usiwaze ya kwamba aseme mimi mpaka nitaona. Hapana, usikilize hotuba, ndio mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia hapa inatuambia Wakorinto wa kwanza, uwezo nitaenda polepole tu na tunaacha. Wakorinto wa kwanza mhubiri wetu alitusomea pale 6 mstari wa 9. Tutaanza wa 9. Inasema hivi: au amjue ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Anauliza question mark. Yaani uende unanifuata, ameanza na question mark. Yaani question mark hawa wale wenyewe wanasoma. Yaani ni kama Alama ya kuuliza, question mark. Hamujue ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Pafu. Inawezekana mtu anaweza kusema ni kweli, kumbe wazalimu hawataurithi, ndio anapenda ya, useme ya kwamba kumbe wazalimu hawataurithi. Anaendelea, msidanganyike, eti na washarati nao, na washarati wale watu ambao wanaacha waume, wanaacha wake zao, wale watu ambao hawajaolewa, yani wanaunganika na wanaume naye hajaolewa, na washarati. Amujue, yeye ameuliza pale, amujue kama washarati hawataurithi. Sasa wewe ambao unasharitika, wewe ambao unaacha ndoa yako unaenda kufanya mambo mabaya, je, haujui kama hautaurithi? Hata pamoja na kuja kanisani, pamoja na kuhubiri, pamoja na kuomba, pamoja na kufanya namna gani, haujui kama hautaurithi? Question mark. Hapa utafanya namna gani? Wewe uwe mtu ambaye una, yani kama mtu alikuwa amelala akasema, bwana, wewe haujui kama hivi askari wamekuwa hapa. Kweli polisi wako hapa. Wako hapa ndio. Kwa angalia. Haujui. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yohana Paulo anasema kama haujui kama wewe kwa tabia zako hautaurithi ufalme wa Mungu. Anaendelea. Anasema ya kwamba wala waabudu sanamu. Inawezekana unaabudu sanamu, wala wazinzi, washarati na wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wezi, watu wanaiba, wala watamaniao. Hapa kuna wafariji, wafiraji na walawiti. Sitasema hapa, lakini unajua katika lugha zingine ambazo tunaweza kwenda amo katika lugha zingine, nadhani za Kifaransa kule, ni mambo ambayo ni aibu mtu kuwa mlawiti ama mfiraji. Haujui? Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Walawiti, wafiraji. Anasema kama haujui kama hawa watu hawataona, hawataurithi ufalme. Anaendelea. Paulo anasema ya kwamba wala wezi wala watamaniao, wanaotamani vitu visivyokuwa vyao, wala walevi, mlevi. Watu wanajifanya kama wataua, kama ni Wakristo sana, lakini kule nyumbani wanachukua machupa ya pombe. Mtu anaweza kuhubiri, mtu anaweza kuwa mchungaji, mtu anaweza kuomba sana, lakini pale niliona kule kwenye tulikuwa pale Nyarugusu, nilifanya miaka miwili tu pale. Pale Nyarugusu watu walikuwa wanapenda memena, mnasema nini kwa Kiswahili? Togwa. Ile togwa ukiichukua wewe unaikunywa, utasikia mambo yanaanza kubadilika, unaanza kusema sana. Mama fulani, wewe unaona hata bibi yako atashituka, sema huyu bwana anachangamka sana, ni kitu gani? Leo anakuwa mchangamfu pastere, anachangamka sana. Mena. Watu hapa wanachukua mena ambao ni kileo, pombe, na wao wanajifanya ni watumishi. Haina maana ndugu yangu. Kwa nini unachukua pombe kwa uficho? Chukua pombe kwa wazi, tuwe tunakuona unaenda mule mubarabara. Ndio nani unasema ndio kiongozi fulani yule. Tukuone wazi mule mubarabara. Hapana wewe unajifanya kuwa mtaua lakini sio. Paulo anauliza kama haujue kama watu hawataona ufalme. Pamoja na pombe zako haujue kama hautamuona Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo Paulo anasema maneno mengi, walevi wala watukanaji, wanyang'anyi, wote hawa hawataona ufalme wa mbinguni. Biblia inatuambia jameni, tulichokiona tukakisikia tunawaambia. Sio kila mtu ataona.
Watu wengi akiambiwa hiki ni dhambi aseme na mwe mnazidi. Na wewe na bwana yako nyewe wote mtaenda motoni. Lakini usikilize tulichokiona na kusikia, tunawahubiri. Pasipotee mtu. Acha mambo ya dhambi. Hapa chini pale kwenye Yohana pale anasema msipende dunia. Mtu akipenda dunia, upendo wa Mungu haumo ndani mwake. Mungu akubariki sana. Ni vizuri ujue ya kwamba hata hii hali yangu sitamwona Mungu. Question mark, uende nayo ujue ya kwamba hata hivi wenyewe niko mimi, hivi wenyewe ninakunywa pombe kwa uficho kule, hivi wenyewe ninafanya uzinzi wa sharati kwa uficho, sitamwona Mungu. Lakini Mungu amesema ya kwamba acheni magugu na ngano vyote vikulie pamoja. Lakini ingekuwa kama sio hivyo, watu wangekuwa wanachaguliwa, wewe unastahili kuwa hapa, wewe haustahili kwenda nyumbani, wewe unastahili. Lakini magugu na ngano vyote, na ni laana wewe uwe gugu, kwa sababu magugu yatachomwa. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen, amen.
Tunaenda na matangazo yetu. Hapa tuna matangazo mengi tu. Watu wote tumekuwa 164, watoto 72, wakubwa 92, jumla 164. Na watu ambao walikuwa kwenye maombi watu 9. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, pointi yetu ya tatu ni kuja mapema kanisani. Hakuna Ukristo bila kuja mapema. Unaweza kuwa uko mchungaji, uko mwalimu wa kanisa, uko kiongozi wa kina baba, wa kina mama, uko maadibisho, uko kiongozi wa kwaya. Hawa ndio wakubwa kwanza kanisani. Tunaenda sasa kwa wale wengine. Unaomba sana, unampenda Mungu sana, unatoaka kabisa fungu la 10 sana, sadaka zako kila siku. Kama haujajua kuja mapema kanisani, haujakuwa Mkristo kamilifu. Utasema kwamba sasa pale alitutukana ama namna gani? Nakwambia kama hujajua kuja mapema kanisani, ungali unapungukiwa, haujakuwa Mkristo wa kweli. Hata uwe mchungaji nakwambia, au uwe nani nakwambia, usitudanganye kwa cheo chako kanisani. Hapa kuna cheo hapa. Hapa Yesu anaangalia mioyo, wale watu ambao wako vizuri tu. Uwe unakuja mapema. Ndio maana Yesu akamwambia yule tajiri. Alisema namna gani anaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni? Akasema Yesu akamwambia wewe unajua amri? Amri gani? Anasema usiibe, tangu utoto.